Hello,
Yes, habari.
poa sana, ni aje Alfi Msafi?
Mzuri sana.
Unazungumza na Archibald eh?
Eh.
Ya, nakupigia simu nakupigia kupitia kwa mtandao kwa sababu kuna hii story yenye inaendelea ya Ndeke ya Muthanga.
Oh, kwa hivyo wewe ndio BMW?
Mimi ndio BMW sasa.
Mm.
Nakupigia kuhusu hii story juu sasa hii story kuna vile sijui wewe umechukulia Ndeke ya Muthanga amekumention kwa video yake
Si ndio, niliona jana
yenye pia amenimention hapo.
na akasema sijui atafunga channel yangu na yako, sijui ataishika, sijui, sijaelewa sasa. Lakini mi si kuchukulia sana.
Labda nikuulize kama wewe umekuwa na beef yoyote na Ndeke.
Ah, mi sikuangi beef na yeye.
Juu pia nimeona video umefanya, I think ni jana pia, ukisema ino ngwa manga ya mundu.
Unajua mi niliona tu ni post yao ka video ndio tu aone hakuna mtu anamuogopa, anaweza fanya chenye anataka. Unajua yeye hivi nilimwambia vizuri, si ati tunategemea pesa ya kupiga mdomo mdomo kwa online kama yeye, si unaona? So yeye anaweza sema mavitu atutishie ama tu si video, kama ni video mi nachukua video na edit, si unaona? Si ati ni video yake nachukua naeka yangu na edit naeka part zingine, hata kama tu clip za kuchekesha ndio narusha kwa mtandao. Lakini mi nimwambia akitaka tu afanye chenye anataka,
Unajua YouTube wakikupea strikes tatu channel inaenda.
Si ndio?
So I guess hivyo ndo anafanya.
Si alisema tarehe 17 na tena mi sioni ako na mi video yake yenye nimeweka ni gani? Si ni ka clip tu nilitengeneza niliedit, ni kamoja tu. So
Amesha kupea strike already?
Bado.
Na yeye anasema kuchukua channel, how does it happen?
Unajua nani hii kuchukua channel si rahisi sana. Hata ukienda kwa tuseme kama utaenda kwa DCI ndio wakupe hiyo nini hiyo ruhusa. Kuna ile mitaratara watafuata. Umetoa copyright ama umechukua matusi ukamrushia ama umechukua video yake ile original ukaweka kwa channel yako. Hizo vitu ndizo zinafuata. No.
Lakini bado YouTube iko na kitu inaitangwa fair use, eh?
Yeah.
Wakati celebrity ama mtu ako na jina public figure, unachukua video zake unaweka, YouTube huwa ina allow fair use kwa sababu ni jina kubwa.
Si ndio?
Of course, jina kubwa inatajwa tajwa na kila mtu.
Yani brand. Yani brand. So yeye ajui hizo. Unajua mi Ndeke mi namuelewanga tu ni mtu ajielewi.
Lakini nasikia ako na manager.
Tuna Meneja mgani? Acha nikwambie kitu moja bro. Usitishiwe na Ndeke ya Muthanga ati ako na manager. Sijui si aliposti akasema ako na PA, sijui ako na translator, ako na hakuna kitu. Anatafuta tu sifa. Huyo mtu hana manager, atatoa manager wapi?
Okay, mi nimekuwa nikifanya videos na maguest wangu. Okay, mi nafanyanga mostly interviews.
Si nimefuatilia nikaona interview ukichapa vizuri.
Na maguest wangu wamekuwa wakizungumzia sana mambo ya Ndeke ya Muthanga. Kwa sababu wengine ni macelebrity wa Ukambani, wengine pia wanamtambua na wengine hawampendi.
Si ndio?
So hizo videos nafikiria ndio zinamuuma.
Oh, senye sasa wewe umefanya interview mtu ametaja Ndeke ya Muthanga.
Eh.
Hiyo ni nini yako, ni content yako bro. Bora mtu amemtaja hajamtusi. Si unaona? Lakini kama amemsema kwa uzuri ama amemsema tu anamuonya ama anasema anafanyanga vituko mbaya mbaya, hiyo ni kawaida.
Okay, labda maneno unaweza ambia Ndeke ya Muthanga nini kama atakutana na hii clip?
Ndeke ya Muthanga. Mi naweza mwambia yeye kwanza ni brand kubwa.
Na mambo ya kufuatilia wenye wanamtaja ama wenye wana create content na ni yake, brand yake, hiyo haifai. So mi sioni haja na sioni mahali anaweza sema niko na evidence ya kuchukua channel za hawa jamaa. Unaona? Na kama ako na beef na sisi anaweza tuambia.
Nafikiri ako na beef na small channels, eh. Juu yangu pia si eti ni kubwa, but I'm just 3500 subscribers. Sa I'm still worried.
Lakini pia kuna huyu jamaa muelewe tu, mi namuelewa.
Unamuelewa alafu channel iende utamuelewa aje?
Sasa unajua kitu ya kwanza mi naamini channel, kuchukua channel ya mtu si rahisi. Hiyo ni kitu kwanza najua. Si rahisi.
Nafikiria Kasolo ameichukua channel ya Ndeke.
Eh, naye Kasolo ukiangalia Kasolo na Ndeke, hiyo ngapu ni kubwa sana. Ni kubwa sana. Sasa Ndeke hiyo mambo ya kufikiria kuchukua channel ya mtu hata sioni kama inamsaidia mimi. Cause ni watu wengi sana wanaposti Ndeke. Hata wengine wanachukua video clip zake direct wanapost kwa account zao.
Kwanza wengine wana download TikTok wanaiweka direct vile hata ikiwa na thumbnail ya nini ya TikTok bado.
Si ndio? Eh, hata hawa edit kitu. So Ndeke asikutishie.
Pia nimeona shows za Paris Mueni Show na amekuwa akiweka video za Ndeke ya Muthanga mingi, lakini sasa amezidelete zote.
Amezidelete.
Ama tunaweza sema pia Paris Mueni amepewa strike ama amepewa copyright na Ndeke.
Labda tu alipewa copyright, lakini sioni venye anaweza mpea copyright cause Ndeke achukuangi nini za interview yake anaweka kwa nini yake, kwa channel yake. Labda Paris tu alitishiwa tu. Labda alitishiwa. Unajua jamani, kama anatishia watu tu waache kutumia brand yake kujiinua. Eh.
Okay.
No.
Acha basi tungoje date 17, eh? Channel iende. Unajua amesema channel itaenda na date 17.
Na yako kuna kitu amefanyia?
Yangu amenipea strike.
Eh, na wameongea naye, wamezungumza naye ama venye
Kwa hiyo video amesema nikimpigia simu atanitusi nianguke.
Ah, usiogope kutishia. Yaani nani huyu jamaa anatishia watu ama kufanya vizuri, si utoe tu hizo video zake.
Mimi sina video zake.
Na sasa shida iko wapi?
Ni ile tu headlines zangu zinaanza Ndeke ya Muthanga ameonywa na Kaka Mafia, Ndeke ya Muthanga ameambiwa hivi na huyu Ndeke ya Muthanga. Mi sina video zake.
Oh, acha tungojee basi. Lakini hii sioni anything bad ikihappen sana. Tutajikaza tu.
All right.
Eh, usikufe.